Episodi ya 12 inaendelea. No Sang-sik akamwangalia Guon kwa kutabasamu. Ile Guon anataka kuichukua picha, No Sang-sik akaiwai. Wakaanza kukimbizana. Mwishowe No Sang-sik akampa Guon picha yake. Guon akasema, yani ungeichana. No Sang-sik akamuuliza, kwani unaipenda? Guon akasema, sio hivyo, hii ni kama kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa. No Sang-sik akauliza, ilikuwa siku yake ya kuzaliwa? Guon akasema ndiyo, na hii ni faida kwa mfanyakazi. No Sang-sik akasema, hapana, ndiyo mvae hadi nguo zinazofanana. Da, Guon akakasirika na kumtoa nje No Sang-sik. Tunamwona sasa Guon akiwa bado yuko ofisini kwake akiendelea kutazama ile picha. Mara kwenye simu yake ikaingia message, vipi leo uko busy baada ya kazi? Guon kutazama aliyetuma message ni Cheon Sarang. Akajibu kwa haraka, ndiyo nitakuwa busy. Akaanza kusubiri sasa binti atasemaje. Cheon Sarang akasema, sawa, hamna shida. Guon akajiuliza, kwani alitaka kuniambia nini? Mwisho akatuma tena message, basi baada ya kazi tukutane. Guon akabaki kusubiri kujibiwa, kumbe binti ameshaiweka simu pembeni na kuendelea na kazi zake. Sasa ile anageuka, anakutana na Guon. Binti akamuuliza, kwa nini uko hapa? Guon akasema, kwa nini ujibu message zangu? Binti akasema, wakati wa kazi haturuhusiwi kutumia simu. Guon akamuuliza, kwa nini ulitaka kuonana na mimi na ulitaka kuniambia nini? Binti akasema, nilitaka kufahamu kama tunaweza kuonana baada ya kazi. Guon kusikia hivyo, da, akajiona yeye ni mjanja sana, kisha akasema, niko busy, ila nitajitahidi nipate muda wa kukutana na wewe, kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Kisha akaondoka. Baada ya Guon kuondoka, binti akajikuta anatabasamu. Tunamwona sasa binti akiwa na wafanyakazi wenzake akisema, yaani Mheshimiwa Guon hana shida na mtu, yaani tangu awe meneja mimi nafanya kazi kwa amani na tena natamani sana angekuwa mwenyekiti. Binti Cheon Sarang akawauliza, vipi nyinyi hamtakuwepo kwenye event? Mara mfanyakazi mmoja akasema, kama nani wakati hauna hata elimu ya kuwa na sisi hapa?
Wewe unaongea.
Binti akasema, basi sawa, nimewaelewa, nitapambana hadi kufika huko. Baadaye sasa majira ya usiku tunamwona Cheon Sarang akija kwa wasiwasi kwenye gari alilokuwemo Guon na kugonga kioo. Ile Guon anafungua kutoka nje, binti akasema, hamna, usitoke. Guon akauliza, kwa nini? Binti akasema, nahisi huenda kuna watu wanatutazama. Guon akauliza, kwani hapa tuko tunafanya uhalifu? Binti akasema, hebu shusha kioo. Kisha binti akatoa kamfuko na kumwambia, shika. Guon akauliza, nini hiki? Binti akasema, hiyo ni kama shukrani yangu kwako kwa kile kilichotokea. Guon akasema, haikuwa na haja ya kunipa kitu chochote. Mara wakiwa pale, wakapita wafanyakazi wenzake na Cheon Sarang, wakamuita na kumuuliza, bado tu hujaenda nyumbani? Binti akasema, ndiyo, huku akimficha Guon asionekane. Mara Guon akatoka kwenye gari na kumwambia binti, unaonaje tukaende kupata chakula cha usiku pamoja? Binti kusikia hivyo akatabasamu. Baadaye sasa tunamwona Guon na Cheon Sarang wakiwa kwenye mgahawa wa bei ya kawaida, huku Guon akishangaa mazingira ya pale, maana hayajazoea. Guon akasema, kwa jinsi nilivyozoea, pale ambapo unakula chakula hupaswi kupiga kelele. Sasa haya maeneo yana kelele sana, sijazoea mimi. Cheon Sarang akasema, kama viti tuhame. Guon akasema, au basi acha tukae hapa hapa. Hapo hapo akaja mhudumu na kuuliza, mko tayari kwa ajili ya oda? Binti akasema, tupe specialist. Muda kidogo tunamwona Guon akiwa akashika glasi ya bia akisema, sijazoea kutumia vitu kama hivi, halafu ni ya baridi sana. Binti akasema, hebu nipe kama huwezi kutumia. Guon akasema, au basi acha nifanye tu kwa sababu yako. Cheon Sarang akasema, basi sawa tunywe, ila ikikushinda mimi nitamalizia. Guon alivyoonja akashtuka. Binti akauliza, vipi kwani mbaya? Guon akasema, hamna, hata ni nzuri sana na povu lake lina radha ya kipekee. Akaonja tena, na usisahau wako kwenye hoteli za kawaida. Jamaa akamaliza yote hadi binti akashangaa. Basi siku hiyo ilikuwa ya furaha sana baina yao wawili. Baadaye tunamwona Cheon Sarang akisema, sijisikii vizuri. Guon akasema, kwa nini? Binti akasema, kwa sababu nimepata chakula na wewe. Guon naye akasema, hata mimi sijisikii vizuri. Binti akasema, je, ni lini tena tutakutana? Guon akamuuliza, kwani wewe si umesema hujisikii vizuri? Binti akasema, haishi. Kisha akamuuliza Guon, kumbe unajua kutabasamu? Sasa si ungetabasamu kule Jeju ili picha zitoke? Stori zilikuwa nyingi na utani mwingi. Tuje upande mwingine sasa, tunamwona Miss Gu, yani mama yake wa kambo Guon, akipiga hodi kwenye chumba kimoja. Mara kuna mtu akatoka na kufungua mlango. Miss Gu akaingia ndani na kuuliza, vipi chakula cha jioni ushaagiza? Jamaa akasema, Kuna kitu nataka nikwambie. Miss Gu akauliza, kitu gani hicho? Jamaa akasema, nataka tuachane maana kuna mtu ninayempenda na ninataka kumwoa. Miss Gu akasema, sawa, lakini hatuwezi kuachana. Da! Kumbe baba yake na Guon anasalitiwa na Miss Gu. Jamaa akasema, na pesa zako sitaki mimi, inachotaka ni tuachane. Miss Gu akasema, hiyo haitawezekana, maana nataka wewe ndio uje uwe mrithi wa kampuni na siwezi kabisa kuachana na wewe mpaka pale nitakapokamilisha mpango wangu. Kisha Miss Gu akaondoka. Baadaye sasa tunaona Miss Gu na baba yake na Guon, na Guon naye pia alikuwepo. Baba yake na Guon akamuuliza Miss Gu, vipi, Dr. Yoan amesharudi Korea? Miss Gu ajibu, ndiyo, lakini hakuweza kutuwasiliana na sisi. Babake na Guon baadaye akamuuliza Miss Gu tena, nasikia kuna mtu ulienda kukutana naye. Kisha mzee akasema, hebu hakikisha haya maneno yatoki nje, na hii ni kwa ajili yako, maana watu wakianza kuzungumza tutapoteza pesa na mambo mengi yatakuwa tofauti. Kisha mzee akaondoka. Sasa hapa inaonekana mzee naye anajua kuwa mkewe anamsaliti, sema anakubali kwa sababu anajua yeye mwenyewe ameshaanza kuchoka na maini hayafanyi kazi ipasavyo. Basi mzee alivyoondoka, akabaki Guon na Miss Gu. Guon akamuuliza Miss Gu, kwa nini wale wafanyakazi wawili uliwafukuza? Miss Gu akasema, mimi ndiyo niliyowaajiri, pia mimi huyu huyu naweza kuwafukuza kazi. Kisha Miss Gu akaingia kwenye gari na kuondoka. Baadaye sasa kwenye King Mall tunamwona Daul akiwa kazini. Mara kuna mteja akaja na mbwa wake. Daul akamfata na kumwambia, hapa hairuhusiwi kuja na mbwa humndani kwa sababu kuna wateja wengine hawapendi. Yule mteja akasema, vipi, kwani hunijui mimi ni nani? Mara kambwa kakaanza kubeka. Binti akasema, na kufahamu kuwa wewe ni mama wa taifa, lakini samahani, mbwa wako anatisha wateja wengine. Yule mama akaanza kufoka, hivi hujui kuwa mimi hapa nikiamua kuharibu ninaharibu na duka lenu mnaacha kuuza kabisa? Jamaa aliyekuja naye akasema, hebu mchukue mbwa tuondoke, maana wewe ni mtu mkubwa, watu wakikuona watasambaza video zako. Baadaye sasa tunamuona Cheon Sarang akimuuliza mfanyakazi mwenzake, kwa hiyo napaswa kuwapigia wote hawa? Mfanyakazi mwenzake akasema, ndiyo, haya ni moja ya majukumu yako. Kisha akaondoka. Sasa kipindi binti anaendelea na kazi, mara akaja Guon na kumuuliza, unaongea na nani? Binti akasema, nilikuwa nawapigia wateja wetu VIP. Guon akamuuliza, kwani unalipwa hela zaidi? Binti akasema, mimi ninachofanya ni kufata amari ili kuhakikisha oda ya wateja wa VIP inaongezeka. Guon akauliza, kwani wewe huwezi kuwa na muda wa kupumzika? Na kwa nini wewe ndiyo umechaguliwa uwapigie simu? Binti akasema, hii ni moja ya kazi yangu. Da, ila yani hapa ni kwamba Guon anaona wivu, japo kiuhalisia hiyo ni kazi yake anapaswa kuifanya, lakini wivu tu wa Guon ndio unamtesa. Baada ya kujibizana, Guon akaondoka. Tuje upande wa pili kwa Daul, tunamwona akiwa na wafanyakazi wenzake kwenye hoteli. Mara akaja mhudumu. Daul akauliza, vipi, chakula kizuri ni kipi? Mhudumu akasema, hicho hapo ndio kipo kwenye promotion. Wafanyakazi kuangalia hicho chakula kinachotangazwa, wakakuta anayekitangaza ni yule mama wa taifa. Na msisahau mara ya mwisho walimzingua kule kazini kwao. Je, wewe unahisi nini? Na hapo ndipo mwisho wa episodi yetu ya 12. Asanteni sana, na kama wewe ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, usisite kusubscribe ili usipitwe na episode zinazofuata. Asanteni sana kwa sapoti yenu.